Kwa majina naitwa Barnabas Gabriel, ni mratibu wa huduma za homa ya ini kutoka kitengo cha Wizara ya Afya kinachoitwa NASHCOP, ambacho ni mpango wa taifa wa kudhibiti ukimwi, magonjwa ya ngono pamoja na homa ya ini. Kwenye maadhimisho haya tunaweza kushiriki ili kuweza kutoa huduma mbalimbali ikiwemo kuweza kupima upimaji wa homa ya ini wa aina B, lakini pia kuweza kutoa chanjo kwa wale ambao watakutwa hawana maambukizi yoyote. Lakini kwa wale ambao watakutwa na maambukizi ya homa ya ini, basi tutaweza kuwapeleka kuwafanyia referral waweze kwenda hospitalini kuweza kupata matibabu. Ukiangalia sasa hospitali za mikoa zote zinatoa matibabu, kwa hiyo wanaweza kupata matibabu. Hali ya ushamiri wa homa ya ini kitaifa mpaka sasa tulikuwa asilimia 3.5 kwa homa ya ini ambayo inasababishwa na virusi vya aina B na 0.2 kwa virusi ambavyo vinasababishwa ni homa ya ini ambayo inasababishwa na virusi aina C. Ukiangalia mpaka sasa mwitikio ni mkubwa kwenye utoaji wa huduma, maana tumefikia watu kadhaa ambao namba itatolewa na wizara baadaye, ambapo ikifika hapo tarehe 8 itaweze kujua mpaka sasa tumefikia watu wangapi. Lakini tukiangalia mwitikio ni mkubwa na watu wanakuja kupima, na serikali inatoa wito kwa sababu toka tarehe 28 ilikuwa ni kilele cha siku ya homa ya ini duniani ambayo kitaifa ilifanyika Dodoma, na kauli mbiu kubwa ilikuwa ni kuondoa vikwazo kuweza kutokomeza homa ya ini. Kwa hiyo wizara inawapa watu kwamba waweze kuhakikisha kwamba wanakuja kuweza kuhakikisha kwamba wanapima homa ya ini, lakini pia wanajua homa ya ini na mwisho wa siku waweze kupata chanjo, kwa sababu homa ya ini pia na chanjo. Lakini mwisho wa siku kama atakayekutana na maambukizi anza kaenda hospitali za mikoa, kuanzia za mikoa mpaka za kanda na zile ya taifa zinatoa huduma hizi. Kwa hiyo ni vizuri tunawakumbusha wananchi waweze kuhakikisha kwamba wanapata chanjo ili waweze kujikinga na homa ya ini ambayo inasababishwa na virusi B pamoja na C. Lakini ukiangalia njia za maambukizi ya homa ya ini B ni kwamba sana sana maambukizi yanatolewa kutokana na njia ya kujamiana. Kwa hiyo ni vizuri hata wakawa waaminifu, lakini pia wakatumia kinga. Lakini pia nyingine ni njia ya damu, kwamba mtu kama akiongeza damu ambayo si salama. Lakini ukiangalia mpaka sasa serikali imeweza kupambana, watoto wanaongeza damu ambayo ni salama, kwa sababu tuna damu salama ambazo zinazidisha ubora wa damu. Lakini njia nyingine ni njia ya kujidunga. Kwa wale ambao wanatumia madawa ya kulevya wajidunga, wanaweza kupata homa ya ini aina ya C sana sana kwao. Kwa hiyo ni vizuri wananchi wawe salama na waweze kuja mahospitalini, lakini waweze kuja kwenye maadhimisho hii ili tuweze kupata elimu, waweze kupata kinga na waweze kupata matibabu.
Kwa majina naitwa Halil Abubakari, ni afisa kutoka Wizara ya Afya, Idara ya Kinga, sehemu ya huduma za lishe. Tuko hapa leo katika maadhimisho ya Nane Nane hapa Nzuguni Dodoma, na huduma mojawapo ambayo tunaitoa hapa kama wizara ni huduma muhimu sana, huduma ya elimu ya lishe, lakini pia teknolojia ya urutubishaji wa vyakula. Kama tunavyofahamu, maadhimisho ya Nane Nane kimsingi yanawalenga wakulima na wafanyabiashara wadogo wadogo ambao kimsingi wanaungana moja kwa moja na wanatuhusu kama wizara, hususan katika masuala mazima ya urutubishaji wa vyakula. Kwa hiyo kama wizara tuko hapa tunatoa hiyo elimu ya ulaji unaofaa, ikiwa ni pamoja na elimu ya matumizi ya vyakula ambavyo vimeongezewa virutubishi. Itakumbukwa serikali imeshaandaa kanuni, ishatunga kanuni na ishazinduliwa kanuni ya urutubishaji wa vyakula ya mwaka 2024 ambayo kimsingi inaenda kutekelezwa mwezi wa kwanza, ambayo inawaelekeza wazalishaji kuongeza virutubishi kwenye vyakula vyao, kuongeza virutubishi kwenye unga wa mahindi. Kwa hiyo tuko hapa tunajaribu kuwapa elimu, lakini pia tunajaribu kutoa elimu ya teknolojia hiyo sasa ya urutubishaji wa vyakula, ili kanuni hiyo itakapoanza kutekelezwa kusiwe na changamoto yoyote ile. Kanuni itakapoanza kutekelezwa waweze kucomply na kanuni hiyo au na takwa hilo la kanuni la kuweza kuongeza virutubishi. Tunafahamu ni changamoto kulingana na tamaduni zetu na shughuli zetu za kiuchumi, kuwa na mwendelezo sahihi wa ulaji unaofaa, wa ulaji ambao unagusa makundi yote sita ya chakula. Lakini urutubishaji wa chakula, matumizi ya vyakula ambavyo hivi vimeongezewa virutubishi inakwenda sasa kukomplimenti vitamini na madini au virutubishi ambavyo tungeweza kuvipata kutoka kwenye haya makundi sita ya chakula.